Jambo ambalo linaweza likamalizwa katika level ya chini limalizwe huko, na huo ndio uongozi bora.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati alipokutana kamati hiyo ofisini kwake Vuga kwa ajili ya kubadilishana naye mawazo juu ya mashindano yanayoendelea. Amesema mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa muda mrefu sasa yamekuwa yakiiletea heshima Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kutokana na kushirikisha timu kutoka pande zote mbili za Muungano.
Kwamba jukumu hili ni letu sote, na sisi tuko tayari. Mkiona kuna jambo limekuwa kubwa zaidi, serikali tuko tayari kutoa ushirikiano.
Amefafanua kuwa wasimamizi wa mashindano hayo wana jukumu la kuhakikisha wanasimamia mashindano hayo kwa uadilifu na uaminifu mkubwa katika kuhakikisha yanatoa tija kwa taifa.
Sasa mkawe makini, mkawe makini na kwa uaminifu na kwa uadilifu. Asitokee mmoja kwenye kamati akaona maamuzi yake. Maamuzi yawe ya kamati. Linalotoka haambiwi kamua fulani, kamua fulani, kamua fulani, naambiwa kamati ya.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Pili wa Rais amemwagiza mwenyekiti wa kamati ya mashindano hayo kuondosha muhali sambamba na kuwa na maamuzi ya pamoja yatakayosaidia kufanikisha mashindano hayo.
Viko viashiria vidogo vidogo hivi vya watu wa kutaka kutake advantage. Msitoe nafasi wala msimuonee mtu muhali kwa nafasi yake, kwa cheo chake na kwa umri wake au kwa namna yote alivyo.
Naye mwenyekiti wa mashindano hayo Ayman Due amemwahidi makamu wa pili wa rais kuwa kamati anayoisimamia itafanya kazi zake kwa uangalifu na umakini mkubwa ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ameeleza kuwa kamati hiyo itahakikisha inalinda heshima ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuinua matarajio ya Wazanzibari kwa upande wa sekta ya michezo.
Tunakuahidi kwamba tumebeba, tumekubali na tutakwenda kutekeleza kadri ya uwezo wetu, nguvu zetu, na kwa ushirikiano tuliokuwa nao tutafanya kazi vizuri.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Fatma Hamad Rajab amemhakikishia makamu wa pili wa rais kuwa Wizara ya Habari itashirikiana kwa karibu zaidi na kamati hiyo kwa lengo la kufanikisha azma iliyokusudiwa.
Lakini nikuhakikishie tu kwamba tumejipanga vizuri, ingawa ndo binadamu hatuachi mapungufu, lakini kamati inafanya kazi vizuri na wepesi wa kuelewa, yani pale ambapo pakiwa na dosari ukielekeza kidogo anafanya vizuri.
Mashindano hayo ya Kombe la Mapinduzi yameanza kutimua vumbi jana kwa kuzikutanisha timu ya Meli Nne City na Namungo kutoka mkoani Lindi. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.